Umewahi jua kwamba baba yenu ana kidnap watu?
Yeah, hako ka story nilikuwa nimekasikia.
Hii ndio ilikuwa mara ya kwanza ama hapo nyuma pia mlishasikia history ya kwamba baba yenu anaweza kuwa ameshughulika na mambo ya kidnapping?
Hata hapo nyuma alikuwa na hizo vitu. Yeah, alikuwa na kidnap.
Wapi namba ya babako hapa kati ya hizi?
Sijui ni wapi.
Wapi namba ya babako?
Sijui ni wapi.
We, hebu tupe namba ya babako, si tupe namba ya babako. Wapi namba ya babako? Sasa we kama uko na mchele hapa katikati ya mguu yako, toa hiyo mchele nithibitishie askari ya kwamba huyu dem si wa kukidnap. Hii ndio mchele. Hebu nitaishika na nini? Uko na msichana, kwani uko na password hadi kwa WhatsApp ama ni nini? Password iko wacha hii simu tuangalie. Nini shida yako ni nini?
Unataka simu ya nini shwari? Si ushachukua simu ukaangalia, what else?
Why are you making everything difficult, msichana?
How so? How so?
You are making everything difficult. Right now, you are supposed to sit down.
Aje, unielezee.
You allow us do our job.
So hata siwezi simama nipate fresh air nikisimama
Sasa nisaidie kwa simu yake.
No, see, fresh, Afande, you can check the phone.
nikitembea tembea. I can't stand.
Listen, mrembo. Listen. Okay? Listen. Okay? Us, we are here to do investigation. Huu ni askari.
Sasa msichana James ni nani?
James rafiki yangu.
Kwa nini ameandika hapa unapanga boksa zake?
Sasa shwari afande,
Ati anavaa boxer zake.
Eh,
issue yako na kuhusu nini hapo? Si ni yetu hapo ni serious.
umeona?
Why interfere in someone's conversation?
Ati kwa nini unavaanga boxer zangu? Kwani panti zako hupendi? Boxer zako zinakaa comfortable, especially nikivaa skirt.
Akuwa amevaa skirt.
Kwani ukivaa skirt unafanya nini?
Ehe, and so
Unavaa boxer ya James?
ya kuashia nini nikivaa nguo zake?
James ni nani?
Rafiki tu.
Rafiki wako mgani?
Afande, angalia hiyo simu kama utapata namba ya nini?
Nimekwambia ni rafiki.
Ya Futsubishi.
Ala.
Ai,
Angalia hiyo simu kama utapata namba ya Futsubishi.
sasa pengine mwenyewe atupate aweke password yake tu apigie mjamaa.
So angalia kwa messages ama kwa WhatsApp. Si kuna venye tunaangalianga, naweza kukusaidia.
Sasa unaweza nisaidia basi.
Naweza kukusaidia.
Mm. Mm.
Ujue hii tabia inaenda kukuleta kwa shida.
Shida gani? Me I know I stand my ground.
Afande, si umwambie wenzake wako wapi?
Wenzako wako huko ndani.
Wenzangu wa gani?
Eh? Au tu mnafanya nao kazi.
Hicho unasema mimi.
Kwa nini? Kwa nini unasema hivyo?
Mimi nakwambia umenichanganya na mtu mwingine hapa, sio mimi.
Unaongea na kiburi aje?
Sio mimi, sio mimi, sio mimi.
Hmm?
Mtu mwingine tu.
Ni nani sasa?
Tena kutafuta huko, huko tu.
Uko na sim card ngapi kwa hii simu? Uko na sim card ngapi kwa hii simu?
Moja.
Kwa nini hii ingine imelokiwa?
Huyu ni jangili kubwa sana.
Kwani unahusika biashara ya kuuza nyama?
Why interfere with my business? Unataka simu ya nini?
Kwani ulini introduce, by the time you introduce yourself ulisema unafanya kazi gani?
So even if I introduce you to all shitty stuff, why interfere with my own lifestyle hapa kwa simu?
Kwani unauzanga nyama?
Niuze nisipouze, shida yako ni?
Msichana unaongea vibaya.
Huyu ako na kiburi sana.
Haita mramba tu.
Hmm? Ana sawa.
Wacha niweke ADC. Wacha niweke ADC ndio ujue hapa. Futsubishi yako wapi saizi msichana?
Sijui.
Yaani
Sasa upatie pene apigie huyo mtu wake huyo.
si anasema hana namba ya Futsubishi. Wacha niweke nini hapa.
Bado hujapata.
Ako na messages mingi huyu. Na wewe ni kama unafulizanga wanaume.
Amefuliza wengi.
Ona hizi. Hao ni maboyfriend. Le acha. Hao ni maboyfriend wake wote.
Tuheshimiane afande, tuheshimiane.
Hmm?
Live my lifestyle hapa.
Hao ni maboyfriend wake wote.
Hmm?
Bora hujai waona na hujai.
Hao ni maboyfriend wake wote.
Sasa anaweza pigia mgani hapa simu?
Situangalie mwenye anakaa ni Futsubishi. Hebu tu type kidnap.
Hiyo ilete kitu. Hebu tutype pesa. Hey, pesa ziko mingi.
Bana, pesa ziko mingi eh.
Msichana, messages zako za pesa ni kaa zote.
I mean, what kind of fake police are this? Tuangalianga simu zinakaa ni matamshi gani hapa?
Wewe tuite tu fake. Wewe hujui kwenye utalala leo.
Look at them.
Wa?
Sasa umpatie kwanza ajaribu kupigia huyo mtu wake. Huyu ameandika, huyu amesema
Si upigie Futsubishi.
Na sulete.
ati ameenda wapi, ati amepeleka ATM wapi, ameenda kwa bank kufanya nini?
Can I have my phone, please?
Oh, by the way,
Ametumia hii message ati ameenda kwa bank ati ATM ya nini?
kwani imezimika?
My phone.
Ah, ngoja. Huyu ni nani mwenye unaongea naye mambo ya ATM?
My phone.
Huyu ni nani mwenye unaongea naye mambo ya ATM?
My phone.
Guys, there is something here. There is something here. Huyo mtu alitudanganya. Huyo mtu alitudanganya. Guys, there's something here. Huyo mtu alitudanganya ATM pin yake hadi nikafika kwa bank ndio ninaambiwa wrong pin. Ilibidi nirudi nimkate vidole ndio atupee pin ingine. Sasa nitaenda jioni kutoa hiyo pesa. Na huyu msichana akamjaribu, na hao wengine tunaendelea kutoa tu pesa pole pole. But wako sawa. Venye siku hizi wanakataa kukula cabbage. Madamu, huyu ni nani? Ah?
Sasa nimekuambia aje.
Huyu ni nani? Huyu mwenye mmekata mtu
Sasa
Si nimekwambia rafiki yangu.
ati
ambia tu akupigie simu.
That's all.
wamekata nini vidole ya mtu? Si ndio hii wamekata, mmekata vidole ya mtu?
Sasa ambia tu apigie simu.
Wow, you sure know how to guess.
Mmekata vidole ya mtu ndio awapee pin yake
Ya ATM.
Umeona nikifanya hivyo, umeona picha, umeona evidence, umeona evidence.
ya ATM.
What if these are just being puzzled, just a
Evidence ndio iko hapo hiyo design.
Hakana si usalap huyu msichana achukue adabu, kwani ishi anatuongelesha vibaya hivyo?
prank?
Ni nani huyu mwenye unamkata vidole?
Wewe huoni kama hii inaweza kuwa pengine prank, uone umeingia tu box pengine.
Prank gani hii na mnajibiana na huyu mtu? Huyu jamaa ni
Eh.
Haya, nipe.
nani?
Nipe. My phone, please. Can I have my phone, please?
Hebu pigia huyu jamaa kwanza.
Sasa umpigie kwanza simu huyo mjamaa
Sasa unisaidia na simu, kwa
Huyu jamaa
ametumia message
napiga
ni nani
huyo.
kwa hewa.
mrembo?
Ni nani?
Huyu jamaa ni nani?
Rafiki yangu. My friend.
Msichana, unajua unaenda ndani saizi.
Wewe unatakana kupiga kofi.
Unaenda ndani saizi.
Hmm?
Huyu ni nani? Akafande mpige.
Sasa urudi ukae hapa.
Unanipiga, what right do you have?
Mpige.
What right do you have?
Urudi
Mpige.
Hebu we.
urudi kae hapa hivi.
Mpige.
Take your hands off me.
Urudi hapo ukae hapa hivi.
Take your hands off me.
Mpige.
Hebu
Urudi hapo ukae hapa chini. Eh?
So ukae chini.
hiyo uko na fujo aje? Allah.
Kaa chini.
Kaa hapo chini.
Sawa sasa usonge mbali, mbona nishika na fujo sasa?
Eh? Ah, sawa, kaa hapo chini.
Kaa chini.
Kaa chini.
Allah.
Mnakata mtu vidole?
Saa ngapi? Mwenyewe nikikata.
Si ndio hii mmekata afande, ama mimi ndio sijui kusoma?
Nakuuliza mwenyewe nikikata.
Ndio hii.
Ha? Ati wamemkata vidole ndio
Mwenyewe nikikata.
Eh.
awapee ATM pin nyingine mpya. Huyu ni nani?
Eh? Inani umpigie simu basi.
Sasa unipe simu.
Sasa umpigie simu.
Allah.
Hebu mpigie na uweke
Excuse me.
Haraka haraka.
loudspeaker.
Loudspeaker kwa nini?
Ndio tunataka kusikia chenye mnaongea na yeye.
Tusikie. Eh.
Na kwanza umpigie mwambie akuje hapa. Hebu mwambie akuje huku. Na usimwambie tuko na wewe hapa. Afande akijaribu kusema kitu kingine uchukue hiyo simu na tumpige huyu msichana. Hebu mpigie, piga hii na usitoke hapo yeye. Hiyo. Pigia huyo. Weka loudspeaker.
Sufficient balance.
Hauna hata do.
Yeah, unfortunately imeisha. Oops.
We chukua Fuliza. Mi siwezi nikampigia na simu yangu. Si huyu jamaa anaenda kujanjaruka. Chukua Fuliza. Na usimtext. Really?
Really what?
Hauna credit?
Okay.
Sasa umpigie mjamaa simu haraka.
Si umpigie.
Nimemtumia, please call me. Allah. You see robot.
Ati umemtumia please call me.
Sasa kwa nini unaongea hivyo?
Mi naweza kukutumia pesa ununue credit hebu.
Sasa umpigie simu.
Sijui kama umeelewa vile anasema. Sasa mmeambiwa aje haina credit.
Hapana. Sasa ukope.
Kopa.
Umekopa.
Dial star 31 131 hash.
Let me try another way.
Huyu madam ni mkora. Wewe ni mkora sana wewe. Na hii ukora yako sioni kama unaenda nayo mbali.
You're sure about that?
Ah, uendi nayo mbali. Hiyo ukora yako endi nayo mbali. Kwa nini mnakata mtu vidole?
Mwe tumemkata saa ngapi ume unasema hivyo? You're accusing me for nothing, yeah? Buy credit.
Na huyu ni jangili, haezi kubali makosa yake huyu.
Huyu ni mkora, huyu ni mkora mkubwa sana.
Wewe utafika mbele unaenda kushtuka. Mpigie na usimtext. Nikutumie 50 bob kwa M-Pesa.
Someone calling. Hello? Hello? Yeah. Kwani uko wapi sahi?
Hebu weka loudspeaker.
Sasa weka kwa loudspeaker. Weka kwa loudspeaker.
Laka loudspeaker.
Atunaelekea kwa bank.
Eh?
Ni unaelekea kwa bank?
Eh, na ujue nilikata msee mmoja vidole juu ya hiyo story.
Wa Si ukam hivi basi, nilikuwa nataka tuongee one or two things.
Sasa unatakaje?
Ukam hivi ndio tuongee tuone vile tutahandle hao hostages.
Wewe si unitumie location yako along the way nipitie.
Nikuja hapa hapa tu hapa kwa nini? Hii Garden Estate hapa.
Oh, ile base yetu ile ile siku.
Yeah, ile ile.
Asiwache nipitie pitie hapo like in a few nitakuwa hapo.
Ah, poa nakungojea.
Sawa sawa.
Aya.
Huyu ni nani? Ha?
Na si nimekwambia ni rafiki yangu huyo.
Umesikia afande, umesikia venye huyu jamaa amesema?
Amesema amekata jamaa fulani vidole kwa sababu apatene hiyo pin ya ATM.
Mnakatiana watu vidole.
Mimi sijui, labda nimesikia vitu vya ziko.
Mrembo, siongee tu ukweli because hii kiti itakuja kuikuzungusha. Ni nini hiyo?
Inizungushe aje? Inizungushe aje?
Si ndio huyu jamaa amesema kuna mtu
Yaweza kuwa anakata pengine mkono ya mnyama hapo, huwezi jua kama ni ya mnyama.
Mnyama aje?
Askari, wewe umesikia nini?
Mnyama aje? Amesema mtu. Hmm? Kwa
Unatubeba ujinga, si ndio?
Na tumgoje afike, acha nimgoje afike.
Wewe unatubeba ujinga, shida yako ni nini?
Si ungoje afike. Ala.
wewe anatakana kupiga kofi. Eh?
Kofi, mimi unipige kofi.
Eh. Wewe anatakana kupiga makofi.
Tunaweza kukupiga sisi, si ati hatuwezi kukupiga. Kwani unadhani wewe ni nini? Kwa nini mnakata watu vidole? Huyu mtu amekata vidole yako wapi? Mmempeleka hospitali? Mmempeleka hospitali?
Nataka amekatwa vidole. How sure are you that person ni yeye ama si yeye? You see, you're confusing hesabu hapa.
Ni nini message imeandika?
Hesabu gani? Message imeandikwa hivyo.
Hebu leta hii simu. Hii simu hata.
Nani anakuuliza hata kama ni message, how sure hiyo message pengine it was just a prank?
Na si huyu jamaa mwingine amesema saizi kwa call, ama ni mimi nimesikia vibaya?
Eh. Hapana, ni yeye amesema hivyo.
Pengine. Na wacha nimgoje akuje basi.
We. Afande, hebu kuja. Hebu kuja. Wacha nikwambie, Hii ni jangili moja noma.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Na huyo jamaa wake ni kama anakuja.
Mm. Mm.
Sasa ukisemekana wameweka mtu wanamkata makucha, wewe unasikia hiyo kitu ni kama ni nini, nini inaendelea hapa?
Hao ni wana kidnap watu, wanapora watu pesa. Umeona mpaka amesema amekata mwingine vidole atoe pesa au aoneshe upini yao. Eh.
So unadhani amesema mambo ya hostage, unadhani kuna watu wenye wanaficha hawa?
Ai, wako. Wako.
Na unajua kama kuna mtu mwenye anaficha, itabidi ndio tufuatilie tujaribu kuokoa watu.
Eh.
Msichana huyu mwenye ulikuwa unaongea naye ndio Futsubishi?
Sijui ni nani.
Huyu msichana anaongea vibaya. Huyu mwenye unaongea naye ndio Futsubishi?
Huyu ni rafiki yangu huyo.
Rafiki wako aje?
Na Futsubishi yako wapi? Hebu pigia Futsubishi naye. Uko na namba ya Futsubishi?
Sina. Huyu umemwongea tu rafiki yangu tu basi. Sijui mwanamume wewe mwenye unasema
Kwenye amesema
Kwa nini
ni nani.
hebu
ameandika kwa message hiyo?
Which message?
Hmm?
Which message?
na hii siku ndio nini message imeandika.
So kama ni message unafikiria kama ni the same person ama a different person here?
Hapana.
See, the same number is what you have called. Kwa nini unatubeba ujinga mrembo kusema ukweli?
So nakwambia huyu ndio Futsubishi huyu.
Shida yako ni nini? Huyo si Futsubishi?
Mm. Ni huyo tu.
I am telling you loud and clear. Ningekuwa namba ya Futsubishi tungekuwa na hii discussion hapa. This is just my friend, okay? My workmate.
Leta hii simu hapa. Hii simu kwa kwanza kukuja. So huyo jamaa akifika tunaenda kumpata aje because mimi nataka tumrecord kidogo tujue ni nini inaendelea because hii gang tukiachilia hivi hawa watu wanahangaisha watu.
Mm. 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 Oh,
Unajua hiyo ni mchele hiyo umebeba, hiyo ndio timoxilin. Si ni kama ile yenye msichana yule alitoa.
Sasa tufanye aje? Twende tusanitize kwanza.
Si venye nimemsanitize, hata huyo mwingine akifika lazima tumsanitize. Mimi nataka kujua tutamshika aje akifika. Tujipange aje.
Kushika ni si ngumu.
Tumrukie tu ama tumuinvestigate? Because mimi naona nilikuwa naonelea kama tunaweza tumia ujanja ya kumshika inaweza kuwa poa.
Hapo iko sawa. Sasa inabidi tujifiche kwanza.
Wewe ujifiche.
Eh.
Alafu mimi niongee na yeye.
Eh.
Wa, nakaa ni mtu ako na bunduki. Unajua hii gang iko na bunduki. Huyu jamaa anakuja ako na bunduki.
Hana.
Ana bunduki?
Hana.
Nani kwa gang yenu ako na bunduki?
Hayuko karibu.
Wacha kuniangalia vibaya.
Hayuko karibu.
Mimi sikuwa nakutaka in the first place.
Hayuko karibu.
You are not even my type.
Same as me. In fact, me I deal with white skins here.
So wache kuni Hatuna deal na nini?
Hiyo nimekuambia. Like I said, huyu hayuko hapa.
Hebu acha kuniongelesha vibaya msichana. Wacha kuniongelesha vibaya.
Huyu hayuko hapa huyu unasema. Na huyu you can see hana gun. Is unarmed.
So ni mtu mwenye kuji bila bunduki.
Yeah.
Sasa,
Sasa
Unajua kwanza tutaangalia kama kuna hiyo ATM, si ndio?
Ni hivyo. Tutaangalia kwanza alikuwa na ATM. Eh.
Na huyu msichana unajua akimwona huyu msichana anaweza mchanua. So inamaanisha unafaa ujifiche na huyu msichana. But unajua kama hayuko tuna huyu msichana, huyu msichana lazima ucooperate. Sikiza, msichana lazima ucooperate na sisi. We want to investigate that guy. Huyu jamaa mwenye anakuja, tunataka kumuinvestigate. Tunataka ucooperate na sisi. Tunataka akikuja usituambie tuna record first thing. Na usimwambie huyu ni askari. Tunataka kujua hao watu wenye mnatoa naye ATM wanatoka wapi. So tunaenda kusaidiana na wewe aje? Utakubali? Because ukisema hivyo si hatutakupeleka ndani. Si tunatafuta futsubishi, si wewe. So kama utacooperate utusaidie kushika huyu jamaa tuonyeshe futsubishi, wewe tutakuachilia uende nyumbani. Ama utamwambia ana investigatiwa, atoroke.
Ningekuwa nimemwambia ungekuwa mshapiga mdomo hapo kwa simu.
So tumekubaliana. Wacha kuongea vibaya. Mimi najaribu kukusaidia ama nikuache uende na afande?
Haya, niongee na yeye.
Sasa wao watu wenye wanafichwa wanafichwa wapi?
Sasa wacha niongee na yeye.
Unajua wacha kujifanya ujui.
Sasa umeniambia aje? Nimuelezee aje?
Umuelezea kuja huku.
Si alikuwa anikuja tuongee. Bas.
So mtaongea vitu zenye zitafanya mimi nisikie hao watu wenye wameshikwa wako wapi.
As long as nyinyi mko kwa hiyo picture it's fine.
Mi lazima nikue hapo.
Si hamtajui.
Hakuna
Mnataka mtajui ndio kuwe serious issue hapa.
Sikiza, mi nataka nikae na nyinyi hapo. Tutasema mi ni nani kwa hiyo kundi ndiye asisuspect. Tutasema mi nafanya kazi gani?
You're just my friend, nimekuja tu kutembea kuona vile kazi nafanya. You are a foreigner. Came to see how the business is going. Kuna tu kazi vile inaendelea.
Si tumdanganye mi niko na mtu anaweza kidnapiwa. Mna kidnap hao watu aje?
Hapana, we can say we are just a foreigner. That's all.
Me I don't look like a foreigner. Mi ni Mjaluo.
Si tunasema hivyo, bora tu ingiane even if the religion type.
So utamdanganya mi pia ninafaa ni kidnapiwa ama utamdanganya aje? Kwa nini mnapiga story ya biashara kama niko hapo? Si atajiuliza hivyo. Sasa sisi tutamconvince mi ni nani?
Namwambia you are my trusted friend, nimekuambia issues zangu, hizo deals zangu, so uko sawa.
Mi nataka tumdanganye mi niko na mtu mwenye nataka kidnapiwe, ndio tusikie venye mna kidnap watu. Sawa?
Sasa wewe utaongea ama mimi ndaongea?
Wewe ndio maana ninakwambia. Sawa?
Sawa.
Tunaongea mimi na wewe lugha moja.
Lakini mimi ndaanza, sawa?
Wewe ndio unaanza. Usimfinyie macho. Afande, tumeelewana na huyu msichana?
Tumesikizana naye.
Wewe kwani anakuwa hapa tukiongea, si yeye anaenda mbali?
Ye atakaa nyuma. Afande atakaa nyuma na tutarecord na usimwambie tuna record. Sawa.
Ah, mimi simwambii chochote.
Sasa hiyo base yenye mmesema mnapatana ni wapi? Si because mmesema ni base.
Garden City.
Si Garden City ni pale mbele?
Yeah.
So tuende pale. Simama basi tuende. Tusiwaste time hapa. Kwa nini unaringa? Na hii kitu bebe, hii kitu umeniwekea mchele hii. Hii haibaki hapa.